Hii ni mara ngapi kupima? Mara ya pili. Kipimo cha kwanza kilioneshaje? Yaani hadi leo una siku ya ngapi unatumia dawa?
Nilianza tarehe 17 mwezi ule wa kwanza kama sikosei, yaani sizidi miezi leo tarehe 8, miezi miwili, inakuwa na miezi miwili, miezi mitatu sasa.
Unatumia dozi mbili moja.
Natumia dozi ile HMT, labda ningesema toka mwanzo ile HMT ile ndio mara ya kwanza nimeisha. Sasa hivi hapa ndo nimechukua nyingine na uji na ile dawa ya nini.
Dawa unazitumiaje?
Aha. Mwanzo nilipata shida kidogo, lakini sasa hivi niko vizuri kwa sababu natumia saa asubuhi, sienda kokote asubuhi, nakunywa maji kama kawaida kwanza, ile lita moja. Nakunywa lita moja ile ndio naanza
Mm.
kunywa zile dawa. Lazima ninywe maji.
Si ndio nieleze kuanzia asubuhi mpaka jioni unatumia dawa vipi?
Natumia nikinywa pale, nikinywa asubuhi nakwenda wakati fulani saa 9 nimechelewa, nafika nafanya saa 10 ile dawa ya katikati ya kwenye kopo la mviringo, ile ya mara mbili nakunywa saa 10
Mm. Mm.
ile asubuhi, ile HMT nakunywa asubuhi kama kawaida, iko ya mara moja HMT hiyo mara moja,
Mm. Mm. Mm.
alafu na ile ya mara mbili, mara mbili ni dawa moja na uji mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Wakati fulani kutokana na mazingira unakuta labda ile uji unakuta nimechelewa, lakini lazima ninywe.
Mm. Unakunywa muda gani? Mbona unashindwa kupanga utaratibu?
Aha, nakunywa ile asubuhi kama mlivyoandika hapo kwa saa 12 mpaka saa 2
Ya mteja unayopiga na ujaribu tena.
nakuwa nimesha kunywa mpaka saa 3 mpaka saa 4.
Please.
Mm.
Yaani naweza nikachelewa hii ya kunywa saa 3 ile, na nikaenda mpaka saa 4 ndio nakuwa nimesha kunywa.
Mm.
Na kwenda ile usiku ile kutokana na mazingira ya kazi yangu, sometimes unakuta nimekunywa labda mpaka saa 5
Mm. Mm.
Tafadhali hakikisha namba ya mteja unayo.
nakuwa nimesha kunywa.
Mm.
Nakuwa nimesha kunywa. Yaani exact saa 3 unakuta nimechelewa, lakini lazima ninywe.
Mm. Mm.
Lazima ninywe, lazima.
Unajua mimi sijakuelewa, najitahidi
Aha.
nione na kuelewa, lakini sikuelewi.
Kwa sababu kwenye kipimo imeandikwa ninywe kuanzia saa 12 maji.
Mm.
Sasa wakati fulani unakuta hiyo saa 12 maji labda nakuwa sijanywa dawa mpaka saa 1.
Mm.
Kwa hiyo naanza na maji hivyo hivyo.
Mm.
Nakunywa maji lita 1.
Mm.
Nikisha kunywa nimemaliza, naanza na HMT.
Mm. Mm.
Sawa? Hiyo saa labda saa 2 sasa.
Mm.
Kunywa HMT.
Mm.
Nikisha kunywa naunganisha uji
Mm.
na ile na hiyo dawa ya kopo la mviringo
Mm. Mm.
ya kunywa. Unakuta tayari hapo kianza saa 2 unakuta mpaka saa 4 nimeshamaliza vyote.
Mm. Mm.
Hapo ndo natoka naenda kazini.
Mm.
Nikitoka hapo tena naweza nikaenda, kwa sababu nimekunywa labda saa,
Hebu njoo.
naweza nimechelewa mpaka saa 4, ile ya saa 9 hiyo unakuta wakati fulani nimekunywa saa 10, 10, 10:30 nimeshakunywa.
Mm.
Nikitoka hapo
Mm.
nikitoka
Hebu msikilize, hebu anza mwanzo. Nakusikiliza.
naanza na ile dawa ya kwanza, naanza na maji ile asubuhi. Wakati fulani ile saa 12 niliyoambiwa nakuwa nimechelewa, labda nimesha kulala au nini, naweza nikanywa yale maji ya kwanza, naweza kuta nimekunywa saa 1,
Mm.
nimekunywa lita 1. Nikisha kunywa naandaa dawa kwa sasa saa 1 na ninaandaa ile dawa ile chemiti
Mm.
kikombe kimoja na kunywa. Nikisha kunywa inakuja na uji.
Saa ngapi?
Hiyo sasa saa 1 tumeshatoka, lakini bila kufanya kitu kingine au bila kuendelea na kitu kingine. Ina maana nikitoka ile muda uliochelewa ndio ule ule, kinywa hiyo chemiti na kunywa uji.
Mm.
Nikisha kunywa uji na kunywa ile dawa sasa ile ya tatu ile ya kopo la mviringo.
Mm.
Haya. Wakati kwa sababu nimechelewa pale sasa, nakuta lazima nivute muda kidogo, baada ya saa 9 au 10:30 mchana nakunywa ile kopo la mviringo mara mbili, naweza kunywa saa 9 nakunywa.
Mm.
Nikitoka hapo naweza kukuta labda kwa sababu nimechelewa mwanzo pale, naweza kukuta mpaka saa 5 nakuwa nimesha kunywa, mpaka saa 5 usiku ya usiku nakuwa nimesha kunywa 5 na kunywa, lakini siachi kwa sababu tayari mazingira yangu yani nimeshaona yani ndo opportunity yangu yani.
Saa 5 ya usiku. Mm.
Kwa hiyo sifanyi tofauti na hiyo.
Sasa unajua kwa nini nimekuita?
Naam.
Wewe ndio unasababisha haya, kwa sababu huwezi kumpa mtu kipimo bila kuwa na rekodi yake. Kipimo chake kinasema vizuri, lakini dozi moja kisha tumia zaidi ya mwezi wa tatu. Sasa unapataje rekodi yake? Na huyu kama hakufanikiwa lazima akulaumu au atakusema vibaya. Sasa wewe inaonekana mtu akitaka tu kipimo unampa, utizami faili lake.
Faida yake inaweza kwa mfano, si nimeuliza mpaka nimeangalia kipimo chako kwamba kilikuwaje kile cha mwanzo. Sema utaratibu jinsi anavyotumia. Utaratibu si kule kilivyoandikwa tofauti na unavyotumia kwenye kile kibemo kile.
Lakini sasa ukishaona utatizama ile distance ya ule muda aliopima dawa, aliotumia dawa na nini, pale tu unaona kabisa hapa kuna tatizo. Kutizama ule nafasi, maana haiwezekani dozi moja ichukue miezi mitatu au miwili. Sawa. Mtu anamla lazima kwanza umlete kwangu kabla hujapima chochote. Amepata mafanikio sio mazuri sana, lakini hii ndio changamoto. So yeye kama hakufanikiwa lazima atasema mimi sikufanikiwa. Lakini sasa wewe unampa kipimo, unaona kabisa huyu mtu anaenda wrong. Ni kwa sababu utizami, usomi yale maelezo yake. Kwa sababu kila wiki mtu anatakiwa kupima. Kila wiki anatakiwa kupima. Ili tusikae na mgonjwa muda mrefu.
Nimemwambia kwamba ulipima, akaniambia akasema inatokana na muda wangu.